Kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wanasiasa walio na msimamo tofauti kuhusu kuandaliwa kwa kura ya maamuzi ili kuidhinisha mabadiliko ya katiba wajitokeze wazi na kupinga ripoti ya BBI, huku naibu rais William Ruto akisisitiza kwamba mazungumzo zaidi yaandaliwe ili Wakenya wapewe fursa ya kuchagua kile wanachokubaliana nacho katika BBI.
Na Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Makundi pinzani kuhusu BBI yaliendeleza siasa za kura ya maamuzi. Kinara wa ODM Raila Odinga aliyehudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la St. Stephen's kaunti ya Kisumu akiwasuta wale wanaoipinga, akiwataka kujitokeza wazi na kueleza msimamo wao.
We are saying that if you don't want it, you have a democratic right to oppose. And one vote no. Let those who want it vote yes. This is democracy. Consultations have taken place, but you cannot take everything on board in a constitutional amendment. What is not on board today in the BBI will come again. There will be another opportunity for another amendment to be done.
Matamshi ya Odinga yakionekana kumlenga naibu rais William Ruto aliyekuwa katika kanisa la Jesus Alive Ministries kwa ibada na harambee.
Roho waku monyotokia.
Naibu rais ambaye ameshikilia kuwa kuwe na kura ya maamuzi inayoungwa mkono na kila Mkenya, akiongezea kuwa Wakenya wapewe nafasi ya kuunga au kupinga mapendekezo yaliyowasilishwa.
Na ni ya muhimu tutatue mambo ya matatizo ya uchumi, tutatue mambo ya matatizo ya madaktari, tutatue mambo ya matatizo ya corona, tuelekeze mipango yetu na mambo yetu yote pale badala ya kutafuta mashindano kwenye referendum.
Naye kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliyekuwa Busia ametaka wanasiasa wanaopinga BBI kulegeza msimamo wao, akionya kuwa viongozi hao watawatenganisha Wakenya na kuleta siasa za utengano.
The BBI was an initiative to bring us together. We have debated it for 2 years. We are entering the third year. We are now saying, even as Kenyans, let us put closure to that debate. Let the referendum come. We support this thing. We get it out of the way.
Kongamano la mageuzi linalopinga kura ya maamuzi linataka shughuli nzima kusitishwa kwani uchumi wa nchi umedorora, huku wakitilia shaka uwezo wa tume ya IEBC kusimamia shughuli hii.
A commission which is responsible for the current political crisis in the country lacks the legitimacy and the credibility to conduct a referendum whose goal is to fix the mess it created.
The process itself, as Kongamano la Mageuzi have stated, is illegitimate ab initio. It is illegitimate from the very beginning. In my view, it can't actually be cured. That illegitimacy can't even be cured.
Mchuano mkali wa kisiasa unatarajiwa ikiwa makundi pinzani hayataafikiana kuhusu kura hii ya maoni inayopaniwa kufanyika mwaka ujao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.